Bismillah rahman rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu wa Tanzania, leo nipo katika nchi ya Afghanistan tarehe 19 Oktoba 2023. Tumekuja katika hili tetemeko la ardhi, watu wengi wameathirika, lakini nimekutana na ndugu yangu huyu anaitwa Muhammad Arif. Huyu alikuja Tanzania 2013 na kundi yao, mashallah. Aapki jamaat mein kitna aadmi tha?
Sat aadmi tha.
Walikuwa watu saba hawa.
Saba.
Ni kundi peke yake ambayo iliwahi kuja Tanzania Afghanistan. Kabla ya hiyo haikuja na baada ya hiyo mpaka leo haijaja. Kundi hii ilifikia Zanzibar na uhamiaji wa Zanzibar, Allah wajaze kheri, wakati huo wamewagongea visa, wakaingia katika nchi yetu na wakafanya kazi miezi mitatu. Walifanya kazi Zanzibar, lakini vile vile wakafanya kazi na bara. Walifanywa tashkili yao sehemu ya kusini, mashallah. Lakini kikubwa zaidi mpaka leo Kiswahili nakumbuka, anaweza kuzungumza maneno machache. Hebu bolo Kiswahili meelan bolo.
Elan, alhamdulillah, हमारी तश्कील था Swahili elan. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, kaburini na kesho akhera, milele na milele katika dini kamili. Na dini kamili haipatikani isipokuwa kwa juhudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi dini kamili itaingia ya maisha yetu? Inahitaji juhudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, baada salatu subiri mazungumzo ya dini, faida kubwa itapatikana. Msingi wa dini kalima tayyiba, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapana mola wa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasuluni mtume Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudi ki Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji na wote ni waumbi. Allah subhanahu wa ta'ala ka kila kitu kaumba, kila kitu kudra yako. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mbingu saba, kaumba ardhi saba, kaumba kila kitu. La ilaha illa Allah.
Mashallah, angalieni watu wa dawa wanafanya kazi ya dawa, lakini vile vile wanasaidia jamii.
Luganda elan, Luganda elan.
Huyu nimekutana naye hapa, anawasaidia watu walioathirika na tetemeko. Mashallah. Dai amefanya kazi ya dawa, anaendelea na kazi ya dawa, na mpaka leo Kiswahili anakikumbuka kile alichojifunza wakati yuko Tanzania. Mashallah. Allah subhanahu wa ta'ala ajaze kheri wote wanaofanya kazi hizi, lakini vile vile awafikishe wote wengine ambao hawafanyi kazi hii. Fanyeni kazi ya dawa, pigeni dawa, linganieni watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watayarisheni kwa imani na amali, lakini vile vile inapotokea majanga wasaidieni. Sawa inshallah. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.
Jazakumullah khair.